Pale tutakuwa tukizungumza naye pia kuweza kusikia ni yapi yanajiri, kipi cha kuweza kutarajiwa katika mahakama hiyo, hususan kutokana na ile hukumu ambayo itakuwa ikipeanwa kwa Joseph Irungu maarufu Jowie, manake jaji ndo anasubiriwa kufika pale, lakini mwenzangu yuko pale ambaye ni Ode Francis. Ode Francis, kama unanisikia, uweze kutufahamisha ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa hivi hadi kufikia sasa, nani wapo katika mahakama?
Naam, Suleiman Yeri, asante sana na kupata vyema kabisa. Tuko katika majengo ya Milimani ambayo ni ya kotini, ambapo Joseph Irungu ambaye anajulikana kama Jowie ameweza kufikishwa. Aliweza kufikishwa katika majengo haya asubuhi mapema saa 1, ambapo tuliweza kumuona akiingizwa, kisha ameweza kuketi katika seli za majengo haya ya koti, kisha akapandishwa mida ya saa 5, saa 4:30, saa 5 hivi ameweza kufikishwa sasa mahakamani. Yupo ndani mahakamani na tumeweza kushuhudia familia yake ikiweza kusema naye pia na sasa wapo ndani ya koti kuweza kusubiri. Tunamsubiri jaji aweze kufika kutoa hukumu yake. Huyo ni Jaji Grace Nzioka ambaye amekuwa na kesi hii kutoka mwaka 2018 ambapo kesi hii ilipoanza. Itakumbukwa kwamba ni mauaji yake Monica Kimani ambaye aliweza kuuawa na kisha kukawa na kukamatwa kwa Jowie pamoja na wahusika wengine akiwemo Jacque Maribe, ambao imeweza kubainika baada ya miaka 6 kwamba Joseph Irungu Jowie ambaye ndiye mhusika mkuu ambaye aliweza kupatikana katika eneo la mauaji na hata kumuua mwanabiashara Monica Kimani tarehe 19, usiku wa tarehe 19 Septemba mwaka 2018. Hivi sasa tupo ndani ya mahakama kuweza kujua tu ni vipi hukumu itakwenda, ni miaka mingapi ambayo Jowie ataweza kuhukumiwa, na baada ya hapo atakwenda katika gereza lipi ambalo atakuwa anazuiliwa mpaka amalize kifungo chake. Ila familia yake iko hapa tayari, na hata tumeweza kuona marafiki, jamaa wakiweza kuja kumsalimia pale mahakamani na hata kabla ya kuweza kuingia mahakamani. Itakumbukwa kwamba tarehe 8 ndiyo ilikuwa tarehe ambayo alikuwa pewe ile hukumu naye Jaji Grace Nzioka, ila kukawa na mshike mshike wa kwamba upande wa familia yake Monica Kimani pamoja na familia ya Jowie hawakuwa wameweza kuwasilisha stakabadhi zao ambazo wangelipenda ziweze kuzingatiwa katika hukumu ambayo Grace Nzioka atakuwa anaweza kuitoa. Hivyo basi Jaji Grace Nzioka akaweza kupeana nafasi ya wao kuweza kuwasilisha mapendekezo yao ili aweze pia kuzingatia katika hukumu yake na kuweza kuwasilisha. Hivyo familia ama pande zote mbili iliweza kupewa hadi Jumatatu ambayo ilikuwa siku ya mwisho wao kuweza kuwasilisha stakabadhi zile na mapendekezo yao, kisha jaji aweze kupata nafasi mwafaka ya kuweza kuzingatia hukumu hiyo ambayo leo ndiyo siku ambayo alikuwa ameweza kuweka kama ile siku ambayo ataweza kutoa hukumu hii yake Jowie ambaye ni Joseph Irungu. Labda nikukumbushe tu wakati wa kesi ambapo kesi ilipokuwa ikiendelea, Jowie aliweza kuwekwa katikati ya mkasa mzima ama mauaji hayo ya Monica Nyawira Kimani ambayo yaliweza kutendeka tarehe 19 mwaka 2018 Septemba pale Lumiria Gardens, ambapo zile ama ile tunaweza sema ushahidi uliweza kutolewa na watu 35 ambao watu waliweza kufika mahakamani na kumweka Jowie katikati ya ile ama yale mauaji ambayo yaliweza kufanyika. Ya kwanza iliweza kuzingatiwa ni zile nguo ambazo ama nguo ambazo aliweza kutumia kuingia katika eneo ama lile jengo la Lumiria Apartments, na kwamba alikuwa mwisho kuweza kupatikana ama kuonekana naye Monica. Alafu kukawa pia na ushahidi mwingine wa ile kitambulisho ambacho aliweza kutumia kuingia katika jengo la Lumeria Gardens ambao iliweza kubainika kwamba Jowie aliweza kumuibia mtu ambaye sio yeye, na kitambulisho kile kikawa na majina tofauti na majina yake Joseph Irungu, kisha akaweza kutumia kitambulisho hicho kuweza kuingia katika majengo yale ya Monica Kimani. Itakumbukwa pia katika ushahidi pia baadhi ya wale mashahidi 35 waliweza kusema kwamba ni kweli nguo ambazo aliweza kutumia Jowie kabla na baada ya mauaji yaliweza kuchambuliwa na baadhi ya wale mashahidi waliweza kufikishwa mbele ya mahakama. Pia itakumbukwa kwamba kuna bastola ama tuseme bunduki ambayo pia Jowie aliweza kukuwa nayo, na pia ikawa ikabainika kwamba aliweza kuwa na hiyo bunduki kabla na baada ya tukio la mauaji. Hivyo yote haya na ushahidi huu wote ukaweza kumweka katika mauaji ya Monica Kimani. Na katika lugha ya kutafutia mandazi wakasema kwamba ilikuwa circumstantial evidence ambayo ilimweka pale katika mauaji ya Monica Kimani. Itakumbukwa kwamba alikuwepo na mwenzake ambaye ni mwanahabari Jackie Maribe ambaye aliweza kuachiliwa na hakuwa na kesi ya kujibu, manake yale ama ushahidi ambao uliweza kutolewa haukuweza kuwa sahihi ambao uliweza kumweka Jackie Maribe katika tukio ama wakati wa mauaji ya Monica Kimani, na hivyo Jaji Grace Nzioka akaweza kubaini kwamba pangekuwepo na mashtaka ya kutoa habari za kupotosha, ndiyo angeweza kuweza kuzingatia hilo kwa kuweza kumfunga Jackie Maribe, ila shtaka hilo la kuweza kutoa ujumbe ama kutoa kuweza kupeana information ambayo haikuwa ni ya kweli kwa wale majasusi ambao walikuwa na wamezamia mauaji haya, basi ikawa ni mpenyo kwake Jackie Maribe kuweza kuachiliwa na mahakama ya juu hapa Milimani. Kwa hivyo leo hii tupo ndani ya mahakama kuweza kujua vipi leo itakuwa. Jaji bado hajafika. Tunaweza kuambiwa kwamba baada ya dakika kama 20, 10, 20 hivi atakuwa anaingia ndani ya koti kuweza kutoa hukumu yake katika mauaji yake Jowie. Kisha atakuwa anatuambia ni vipi, ni wapi atakuwa anakwenda na ni miaka mingapi ambayo Jowie anatarajiwa kuweza kuhudumia kifungo. Hivyo pia tutakuwa tunaangalia pia familia wanahisi vipi na marafiki wanahisi vipi. Ndiyo mambo ambayo tuko katika majengo ya Milimani kuweza kuhakikisha kwamba tumekupa wewe mtazamaji kama yanavyojiri.
Naam, bila shaka huyo ni Ode Francis. Shukran sana kwa kuweza kutupatia mukhtasari ule wa kile ambacho kinatarajiwa kujiri pale katika Mahakama Kuu ambapo